Tunapoongelea utukufu tunamaanisha nini? Na ina maana gani katika maisha yetu ya kawaida? Kibinadamu ni kama kutukuzwa, kupewa heshima ambayo sio ya kawaida. Naamini leo hii mmoja wetu hapa angekuwa labda ni mheshimiwa waziri, akiingia hapo sote tungesimama kumtukuza, tungempisha kwenye viti ama hata kwenye misafara tunavyokaa tunaweka magari pembeni ili waheshimiwa wapite. Leo siongelee huo utukufu, naongelea ni utukufu wa Mungu. UTUKUFU wa Mungu nimesoma na kusoma, lakini baadaye mwisho wa siku nikaona ni vile vitu ambavyo havionekani kuweza kuonekana. Huyu mama alikuwa hajui mzigo wake uko wapi na hajataka kujua, lakini mzigo uko Dar es Salaam. Haleluya. Lakini pamoja na hayo yote amemtukuza Mungu. Wewe Mkristo uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemtukuza Mungu. Kwa hiyo nilivyoangalia inasema kwa wenzetu Waingereza wanasema utukufu wa Mungu ni ile invisible quality of God kuwa visible. Lakini tukirudi katika lugha nyepesi ni kile kiwango ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho kuweza kuonekana kwa macho. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Vijana mnasema mnapenda Gucci, mnapenda kadha brand zile. Hata Mungu anapenda brand. Wewe uko wapi? Hilo ndo swali ambalo kubwa natamani nilijue kabla sijarudi Arusha, ama nione kwenye shuhuda baada ya hii session. Tunasema Mungu wetu ni wa viwango, na viwango viko vya aina mbalimbali. Unaweza ukaamua ukawa kiwango cha kwanza, kiwango cha kati, ama kiwango cha juu. Lakini utukufu wa Mungu unasema kile cha juu kushinda vyote. Naweza nikatolea mfano labda wa basi. Kuna mabasi ambayo ni hizi basi za kawaida ambazo zina uwezo wa kunitoa Arusha zikanifikisha Dar es Salaam. Naweza nikaondoka Arusha saa 12 asubuhi na nikafika Dar es Salaam labda saa 6 usiku au kesho yake asubuhi saa 12. Lakini nimefika Dar es Salaam. Na ina gharama kupanda hiyo basi. Viti haviko vizuri, miguu nafasi, nikifika hata magoti yanauma. Lakini kuna kile kiwango cha kati, semi luxury. Ina TV nzuri, sipandi na kuku, mbuzi, jogoo ndani ya basi, ila nitafika Dar es Salaam. Lakini kuna kile kiwango cha juu zaidi, luxurious coach. Lina TV ndani, lina video nitaangalia, hata kama nimefunga nitamwambia mhudumu, punguza sauti kidogo, niko kwenye maombi. Hata ile welcoming yake ya upendo. Tunaona hata hapa tukija kwenye ibada. Mimi nilipokuja siku ya kwanza sikumwambia mwalimu nakuja. Ila wakati amekuja Arusha nimwambia mwalimu nitakuja Dar. Nikajificha kule nyuma ila aliweza kuniona. Lakini nilipokelewa na tabasamu toka niko getini. Inaonyesha jinsi gani eneo la hapa linamjua Mungu. Lakini tunatakiwa tutoke ile hatua ya semi luxury twende kwenye luxurious. Tunatakiwa kumjua Mungu katika kiwango ambacho tukitoka hapa mtu anauliza Mungu wa huyu ni nani? Kwa hiyo nitaomba mtu anisaidie kusoma kitabu cha Kutoka 33:18 mpaka 19.
Nitasoma Kutoka 33:18 mpaka
19.
nitasoma. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Amen.
Amen. Nami akasema, ninakusihi unionyeshe utukufu wako. Huyu alikuwa ni Moses. Moses tayari alishakuwa mteuliwa, alishapewa kibali na Mungu kuwavusha Wamisri, lakini bado alikuwa ana lakini. Naamini katikati yetu kuna watu bado tuna lakini. Nakuja natafuta kazi, Lakini sipati, sijui mtumishi Marondo aniombee vizuri, ama sijui fulani aniombee vizuri, ama watendakazi waniombee vizuri. Ila Mungu akamwambia, nitakupitisha kwenye wema wangu wote mbele yako, nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Leo hii niko kwa ajili yenu ndugu wa Kristo, wapendwa wana disciple, kusema lini umeenda mbele ya Bwana? Tunasali, tunaomba. Je, umewahi kupata kuchukua muda wako ukasema, Baba Mungu, naomba unionyeshe utukufu wako? Kwa nini mimi unanipita wakati ninaomba? Ninakosea wapi? Na inawezekana unaomba vizuri, lakini kuna sehemu unatakiwa utoke, na ndio sehemu ambayo leo natamani sote tutoke. Nitatoa ushuhuda wangu mmoja. Mwaka jana mwezi wa wakati tumeanza Daniel, nimekuwa nikifunga Daniel kwa mfululizo miaka 4. Na kuna wakati unasali na Mungu anakujibu, lakini nilikuwa naambia Mungu natamani nikutumikie. Kwa hiyo nikasema mimi na yeye tutaingia kwenye MOU with conditions. Na nitasoma baadhi ya vitu nilivyoviandika kwenye MOU yangu na Mungu. Ya kwanza nikamwambia ninataka nikutumikie. Niliona ninavyomtumikia haipasi. Kuna muda nasema niko busy na kazi. Kuna muda nasema inabidi niende kakae na mtoto wangu. Kuna muda nasema inabidi niende nikapumzike. Lakini nikamwambia Mungu nataka unipe sababu. Hata kama niko busy vipi, kamwe nisiweze kupostpone kitu chochote nikutumikie wewe. Cha pili nikamwambia Mungu nataka matendo yangu yakutukuze. Hata kama niliwahi kuwa mchafu, niliwahi kuwa mtoto mbaya, hata kama nilikuwa vipi, nataka nisome kama nilivyoandika kuwa ninataka matendo yangu yaongee utukufu wako. Mimi nikae kimya, lakini matendo yangu yaongee. Na lingine nikasema nataka kila niingiapo na nitokapo wajue Sofia aliingia. Lakini sio Sofia, bali nguvu iliyoko ndani ya Sofia iliingia na akatoka. Hii ndio ilikuwa kwenye agreement yangu na Mungu. Na nikamwambia ninakupa ahadi. Na nikapeleka ahadi kwenye madhabahu. Nikafunga kipindi cha Danieli. Sijawahi kusafiri mimi kwenda mkoa mwingine au nchi nyingine kwa mambo ya kiroho. Mwaka jana nilisafiri mwalimu. Pamoja na kusafiri wakasema watu wa shuhuda au nini waje, ila nilikaa kimya. By nature mimi sio wa kwenda mbele za watu, lakini nitakuandalia cha kuongea mbele za watu. Haleluya. Baada ya Daniel fasting, I mean, baada ya ibada ya shukrani nikarudi Arusha, nimeingia ofisini. Huwa ninawahi sana ofisini kwa sababu inabidi nimpeleke mtoto shule. Nikasema ngoja niingie kwenye mtandao, kwa sababu kuna agreement niliweka na vimaombi maombi vingine niliweka. Nasema pale vimaombi maombi. Kumbe Mungu alikuwa ananitafuta njia Bwana ya kumjua peke yangu. Nikaangalia kwenye maombi yangu, nilisema ninahitaji kununua gari. Na nikasema ninataka kuwa luxurious, so I want a luxurious one. Nikasema ili gari silimudu bei yake, lakini nataka ili gari kwa bei hii. Nikasema ngoja niingie, si nimetoka kutoa shukrani. Na nilipokuwa namtolea nilimwambia Mungu asante, kwa sababu nimeshapata vyote nilivyokuomba. Imani. Kumbuka kuwa nina ahadi, nina agreement. Sasa niko kwenye level ya faith. Nikafungua mtandao nikakuta ile ile gari ambayo nimetumiwa invoices 4, ila imeshuka katika bei ambayo ni ya chini, lakini sio ninayoitaka. Nikampigia simu agent, nikamwambia my dear, nahitaji hii gari lakini katika bei hii. Kaka akahangaika hangaika, simfahamu. Akaniambia ise madam, sidhani kama bosi atakubali. Sijui nilipata wapi ujasiri. Nikamwambia unamjua Mungu? Unaamini Mungu? Na umeokoka? Yaani nimpa maswali mfululizo na sikumpa muda wa kunijibu. Alinipa tu jibu moja ndio. Sasa sijui alinipa ndio namjua Mungu au ameokoka au vipi. Nikamwambia nenda kaongee na bosi wako alafu niletee jibu. Yaani nikamcommand. Ndio pale tunapoambiwa kuwa tumepewa mamlaka.
Kwa niliombea kwa mamlaka, kwa authority, na Mungu alitenda. Akarudi na bei chini na ile ambayo niliomba. Akarudi na bei ambayo mpaka gari yangu inafika hapa Tanzania bado iko within budget. Nikajisahau kama mama alivyosema, sikumbuki ni nani alisema hapo, lakini nadhani mama. Nikajisahau kidogo, nikaona nimejibiwa. Nilipata pigo ambalo sasa hapo ndo nikamjua utukufu wa Mungu ambao leo niko hapa kwa ajili ya kuwaambia nyinyi. Nimesafiri, niko nchi za watu. Gari nilikuwa nasema lina kiherehere likafika kabla ya wakati. Agent nilompa kwenda kuclear lile gari akaambiwa lile gari haiwezi kutoa mpaka tutakapolipa almost $45,000 ambayo ni kama milioni 100. Sina pa kuipata. Nikasema Mwalimu Marondo yuko ataniombea. Mwalimu Marondo alinikana. Lakini nikuja kuelewa kwa nini alinikana. Na kunikana hakutaka nikae naye kwenye simu tunaomba. Yeye aliniambia Sophia, hapo unasumbuliwa tu. Rudi kwenye maombi ya Danieli siku ya 12 na 13 nadhani. Nikasema sasa Mwalimu Marondo atuombi tena. Nikarudi na niko kwenye event ambayo mimi ndo naratibu. Niliweza kufunga. Niliweza kuomba. Wote niliowategemea watanisaidia hawakunishika mikono. Zaidi huko waliko waliomba na mimi. Lakini baada ya hapo ndo nilipokuja kurealize Mungu alitaka nimtukuze. Haleluya. Hapo ndipo nilipokuja kujua ya kwamba kama mwalimu angenisupport, ningesema ni mwalimu aliniombea nikaweza kufanikiwa. Lakini Mungu alitaka niombe mwenyewe. Nikielewa pia ndio maombi alikuwa yanaendelea na wenzangu wa Arusha, kadhalika na mwalimu alikuwa ananisaidia, lakini nilitakiwa kusimama mimi. Na hili ambalo ndilo naloendelea kusema hapa mbele yenu ya kwamba utukufu wa Mungu unatakiwa uwe pamoja na nyinyi. Leo hii nilisimama hapa mbele yenu, kuja hata Dar es Salaam, nimekuja kwa gari linalomtukuza Mungu. Wewe ni nani usiweze kutukuzwa kufika ile level unayoitaka? Mungu hataki mtu masikini. Mungu hataki mtu anayelalamika sina kazi. Mungu hataki mtu ambaye ana talents amezikalia anashindwa kuja kuzitoa kwenye huduma. Mungu anataka ujitoe ili uonekane. Utaonekana vipi? Ni kwa jitihada zako ambazo utazitoa. Nitaomba unisomee pia Zaburi ya 19:1 mpaka 4.
Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana usemezana na mchana, usiku utolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Amen.
Amen. Asante mtumishi. Anasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, anga latangaza kazi ya mikono yake. Mbingu haiwezi kuanguka ikaja huku chini. Hatuhitaji kuona mambo makubwa sana tumjue Mungu. Hatuhitaji kuona mambo makubwa sana uone Mungu amenibeba. Najua katikati yetu hapa nikiangalia kuna vijana. Kuna vijana umemaliza chuo, lakini kila siku unakuja katika madhabahu haya hujabahatika bado kupata kazi. Unajiuliza kwa nini sipati kazi? Hauwezi kuonekana ikiwa mwenyewe hutaki kuonekana. Hauwezi kwenda mbele ikiwa mwenyewe hutaki kwenda mbele. Jishughulishe. Anza hapo ulipo. Ninajijua mimi nimesoma mass communication. Kwa nini nisije kujitolea kwenye madhabahu ya Bwana? Nikatweet kuhusu Disciple Network, nikatweet kuhusu neno la Mungu ama kupitia madhabahu mengine. Mtu atasema, Mwalimu Marondo nimeona hii Twitter huyu mtu wako inaonekana anajua kucompose vizuri, nataka nimwajiri. Hapo ndipo utukufu unapoonekana. Hapa naamini kuna wengine ambao mna professionals nyingi, lakini unasubiri kuja kujibiwa maombi. Mungu amesha kujibu kuwepo hapa. Mungu Mungu haongei. Kwa Moses pale ukiendelea kusoma kwenye ile kitabu cha Kumbukumbu anakuambia mimi siwezi kujionyesha mbele. Lakini Moses alipewa uwezo wa Mungu na wema wake na ukuu wake ukaonekana. Alirusha fimbo ikaanguka chini kabadilika kuwa nyoka. Sasa wewe leo hii unatakiwa kuinua mkono wako kurusha tu ile fimbo chini, kwa sababu hujui Mungu anakwenda kufanya nini na ile fimbo. Leo nikakwambia utembee baharini kilomita 1 utachoka. Lakini Mungu alifanya njia katikati ya bahari.
Amen.
Wewe ni nani kama bahari wameweza kupita na ikakauka? Wewe ni nani Mungu asiweze kufanya jambo juu yako? Umemwahidi Mungu nini? Na umeingia kwenye agreement gani na Mungu? Unakuja kusali umemaliza, Mungu nikipata kazi nitakutolea sadaka. Toa sadaka sasa hivi. Mungu nikifanya kazi nikipata nitakuja kufanya, fanya sasa hivi. Naweza kusema kuna mfano mmoja, binti mmoja alishuhudia kwenye Daniel. Na tuko naye na ni mmoja wa kiongozi wetu Jane. Alisema alifanya kazi, mkataba wake ukaisha, akawa anatafuta kazi. Kila siku tunafanya rehearsal za interview. Lakini Jane amekuja kupata kazi bila interview. Na alisema nitalitumikia jina la Bwana. Jane alitumikia Disciple na mpaka leo anaitumikia Disciple. Mwenyekiti wetu, natolea mfano tu. Toka nimemfahamu hakuwa na kazi miaka 7 na zaidi. Ninavyoongea leo hii ana kazi. Lakini aliamua kufanya kazi ya Bwana. Nitafurahi mimi kesho na kesho kutwa naona kwenye testimony, nimeamua leo ninawahi kwa ajili ya kuja kusafisha viti vya Disciples. Ninataka kutoa sadaka yangu kwa ajili ya hema. Sio lazima hela, sadaka ni zaidi ya hela. Sadaka ni maombi. Sadaka ni kujitoa kile kidogo ulichonacho. Mungu ametupa karama nyingi sana. Unazitumiaje hizo karama? Unamsononesha Roho Mtakatifu. Mwalimu, mimi sikukuomba kusimama kwenye madhabahu haya. Lakini kwa sababu nikirudi kwenye ile MOU nilionao na Mungu, nimwambia nataka kumtukuza. Mungu aliongea na mwalimu, leo nimesimama kwenye madhabahu ya Dar es Salaam. Nilikuja nikajificha kule, lakini mwalimu aliniona akaniita mbele. Nilikaa pale mbele nikasema hawezi kusema kitu. Akaniambia Sophia salimia. Baada ya kusalimia mwalimu anashuka ananiambia Roho Mtakatifu ameniambia Sophia utatoa neno. Nikamwambia ese mimi ni mvivu kuongea na sijui kuongea, lakini leo ninaongea hapa. Ninaamini hichi ninachokifanya leo ni mwanzo. Lakini huu mwanzo utaendelezwa ikiwa na nyie mtanishika mkono. Na kunishika kwangu mkono ni kuhakikisha ya kwamba mnatembea na utukufu, mnamtangaza Mungu. Bado nahitaji kuona Wakristo wale waliosimama wanamtangaza Mungu. Kazini ukifika unasema mtumishi fulani yule kazi yake kuombaomba. Hii huko ndo kumtukuza Mungu. Unaenda sehemu presence yako inakwambia yule ni wa hivi. Nilimwambia mwalimu, nilimwambia Mungu nikiamka asubuhi nataka nikutukuze, nikiwa narudi nyumbani nikutukuze. Nikiingia kwenye gari yangu, gari anayoendesha Mo, gari anayoendesha Azam Bakhresa, ndo naendesha mimi Sophia. Sidhani kama mnaelewa ninachokisema. Mimi ni nani wewe usiweze kuwa? Mimi ni nani wewe usiende kupandishwa juu? I want to see all of us being in a luxurious coach. Mwalimu, natamani niendelee kuongea, lakini ya leo nitaomba iwe ya tofauti. For as long as umenipa mamlaka. Na nayatumia ya mamlaka. Vizuri. Najua mioyoni mwetu tuna kiu. Najua kuna wakati tulimkiri Mungu, tulimkiri Bwana kuwa ni Mwokozi wetu, kuwa ni Alpha wetu, kuwa ni Omega. Lakini kuna sehemu tunakengeuka. Kuna sehemu tunarudi tunasema Mungu anitendee. Na mimi nataka nitendewe kama fulani alivyotendewa. Lakini na yeye Mungu pia ana wivu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu anatupenda sana. Amesema kwenye kitabu chake ya kwamba yeye anatutangulia sisi hata kabla hatujafika. Na kabla hatujazaliwa alisema angalitujua tokea tuko tumboni mwa mama. Kwa kuna destiny ambayo ametupangia. Lakini ile destiny unafikaje? Katikati kuna milima, kuna mabonde. Yote unatakiwa kuyapanda na kuyashuka uweze kufika. Lakini pamoja na hayo, bila kumwekea ahadi, hata yeye anasema huyu mwanangu hayuko serious. Sasa I need us to be serious.
Amen.
Bila kumwekea kitanzi, weka capital. Mwambie Mungu naweka hii capital yangu kwako. Ukiona unalega, mwambie Mungu, niliweka pale mtaji wangu. Huyu mama asingekuwa anamwamini Mungu, asingekuwa ameweka fedha yake kununua lile gunia moja la karanga, ange relax. Lakini alifight. Wewe umemwekea Mungu kitu gani kama mbegu? Wewe umemwekea Mungu kitu gani ambacho leo unasimama hapa madhabahu unasema, "Oh Lord, please come back," kwa sababu mimi na wewe tuna agano. Mimi huwa namleta Mungu hapa mbele, naambia, "My friend, hapa inabidi baba tuongee," na tunaongea na ninaona kama Mungu alinijibu mimi, atakujibu wewe. Nataka yule Mungu niliyemuona mimi umtukuze na yeye akuone wewe.